Lipo katika ngeli ya izi au ngeli ya awa. Tumeelewana? Kiswahili asisi yake kubwa, kwa mfano Kiswahili tunachokizungumza ni asisi yake kubwa ni Unguja na Kiamu. Kwa hivyo asisi yake ni Waafrika. Sisi Waafrika bado tunampa mtu mfu heshima na taadhima kuu. Tumeelewana? Kwa hivyo basi neno maiti haliwezi likaondolewa katika ngeli ya awa. Na mara kwa mara swala hili limezua mdahalo, ikabidi tukarejeshwa katika mtaala. Mtaala unatuelekeza vipi? Hilo ndilo changamoto. Nimesema kwamba tutashughulikia maeneo yenye utata. Nikianza kushughulikia ngeli hizi zote, hata walimu nakubaliana na mimi saa 2 hatutakuwa tumemaliza hata ngeli tatu. Ndiposa nashukuru waandalizi nikisema kwamba kongamano kama hili pawe na misururu ya makongamano ambalo tuna swali kuu tunalolishughulikia, nia na kusudio, ikiwa wanafunzi watoke hapa wameridhika na wamepata kilichowaleta. Lakini kaka, naposema sarufi leo, hata kama tungeanza saa 2 asubuhi, kwanza wakati tukifika robo wamepotoka kabisa na wamesahau. Tumeelewana? Kwa hivyo ngeli ya awa nimeizungumzia kwa sababu ya hilo jambo, kwa sababu ya kwamba viumbe vyenye uhai vyenye damu vinapatikana pale. Wengi wa wanafunzi huuliza mbona mti hauna damu, ndiposa hautiwi pale. Na pia wakati mwingine huwa wanasema mti hautembei kama wanyama ama ndege na kadhalika. Kisha ngeli nyingine ambayo huzua mdahalo na ina sehemu mbili kuu ni ngeli ya kivi. Ngeli ya nini? Matumizi ya ngeli ya kivi ya kwanza